Ni furaha yetu kutoka M-Bet siku ya leo tena kuweza kuwatambulisha washindi ambao tuliwapata. Ilikuwa ni sikukuu ya Idi kabisa, ilikuwa ni Ijumaa iliyopita. Tuliwapata washindi wawili ambao wao wamejishindia shilingi milioni 145,950,460 ambao walicheza kwa shilingi 1,000 pekee na wakaweza kujishindia kitita hicho cha pesa kupitia Perfect 12. Hawa ni washindi wa 8 mpaka sasa hivi kwa mwaka huu peke yake, na ni zaidi ya milioni 550 ambazo tumeweza kuzitoa kwenye Perfect 12 kwa mwaka huu peke yake. Hii inaendelea kuthibitisha kwamba Perfect 12 sio tu kwamba ni jackpot pendwa, lakini ni jackpot pekee Tanzania ambayo inazidi kutoa washindi kila kukicha. Sisi hauna haja ya kusubiri sana kumsikia mshindi. Hapana, sisi ni washindi wanakuwa wanatoka kila mara, na washindi hawa wanakuwa ni wengi, sio mshindi mmoja ambaye labda anashinda kitita kikubwa sana cha pesa. Hapana, sisi ni washindi wengi ambao wanajishindia kitita ambacho tuna uhakika kwa hali ya Mtanzania kinamsaidia kuweza kutimiza ndoto zake na kuweza kuweka malengo mengine katika biashara na vitu vingine ambavyo wao wenyewe wamejipangia. Rai yetu kwa Watanzania wote ambao wana zaidi ya miaka 18 ni kuendelea kubashiri na M-Bet Perfect 12. Ni shilingi 1,000 pekee ambayo inatumika katika kubashiri michezo, na michezo ipo kila siku. Hausubiri wiki, hausubiri mwezi, hapana. Kila siku dau lipo, na tusipopata mshindi leo tunaliongeza kesho. Hiyo ndio M-Bet, ni simple tu. Nataka kumsikia nani sasa hivi wazee? Mshindi.
Mshindi.
Bwana Juma, karibu ongea na waandishi wa habari hapa.
Nilivyoshinda asubuhi, nikadamka asubuhi nikaangalia ile mkeka. Baada pale muda si mrefu nikapigiwa simu M-Bet, wakaniambia bwana, umekuwa mshindi kupitia M-Bet. Baada siku chache hizo zikapita mbele mbele pale, akanipigia simu. Siku ilikuwa kama vile Jumamosi. Akaniambia utapanda gari uje Dar es Salaam.
Eti hela zako hizo ambazo umeshinda utazifanyia kitu gani?
Hizi pesa zangu ni kwenda kuwakomboa wazazi wangu.
Angalia na mbele kamera.
Ni kwenda kuwakomboa wazazi wangu, kuwaondoa kwenye shida ambayo wako nayo.
Sawa.
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi ni machinga mdogo sana.
Hapa Tanzania timu gani unaipenda zaidi?
Tanzania hapa. Tanzania napenda Simba, Azam, Mtibwa, Kagera.
Wewe wa kipekee sana.
Hapo hamna Yanga hapo.
Yanga ipendi kabisa. Yanga ipendi.
Kutokana nini? Yaani enzi toka nizaliwe nilivyoikuta ile nani Simba mwanzo mwisho.
Sawa sawa.
Kwa nini unaipenda Simba?
Yaani Simba iko rohoni mwangu yani mimi.
Kwa jina naitwa Shabani Rashid Mwanga, ni mkuu wa kitengo cha michezo ya kubahatisha kwa mkoa wa Kodi wa Ilala. Nashukuru sana kwa kuwepo hapa. Tunawashukuru M-Bet, tunawashukuru pia washindi ambao walifanikiwa kuweza kushinda kitita hiki cha milioni 145 na pointi. Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunapenda kuwapongeza M-Bet pamoja na wachezaji wao ambao waliweza kucheza, na pia kabisa tunaweza tukasema tunawashukuru M-Bet kwa kuwa walipa kodi wazuri katika kitengo hiki cha michezo ya kubahatisha, na kwa namna moja au nyingine ningependa kutuma message kwao na kwa wengine ambao wanachezesha hii michezo, tukiwashukuru kwa michango yao na tungewapenda waendelee kulipa kodi kwa urahisi zaidi na kwa voluntary compliance.